Tunafika muda mzuri sasa
Tugeze mu mwanya mwiza
wa kusikia kilichotuleta hapa.
Ku mwanya wo kumviriza icatuzanye ngaha.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Kwa hiyo acha niombe kikundi cha sifa wafike hapa,
Kubw'ivyo reka nsabe igikundi ca sifa bashike hano imbere.
ila nyimbo yenu isizidishe dakika 3.
Indirimbo yanyu ntirenge iminota 3.
Dakika 3, kwa sababu nilikuwa nimewekeza dakika zangu mshazikula.
Iminota 3. Kubera imyanya yanyu mwamaze kuyirya.
Nilikuwa na dakika zangu 15, hivi kuna baki dakika 3.
Yari kumwe n'iminota 15 ariko yari 3.
Kwa hiyo
Kubw'ivyo
kikundi cha sifa atupe nyimbo ya kuabudu, sisi wote kanisa tukisimama,
igikundi ca sifa baduha indirimbo yo kwishikana, ikanisa ryose duhaguruke,
alafu tutakuja kumuomba mchungaji Gregory.
hama tuce dusaba umuchungaji Pasiteri Gregory.
Gregory ataombea neno la Mungu.
Pasiteri Gregory ace asengera ijambo ry'Imana.
Alafu tutakuwa na watumishi wawili.
Dufise abakozi b'Imana babiri,
Pataanza mchungaji Gerson,
haratangura Pasiteri
alafu patamalizia Reverend Antoine Mutsiri.
hamarize Revera Mutsiri.
Hakuna nyimbo katikati, watafatana wote kwa pamoja.
Nta ndirimbo iri hagati, baraza kugenda bakurikirana nk'uko
Muda wao watajua wa jinsi gani na kuwagawa.
barazi uko babigenza.
Kanisa tusimame.
Ishengero duhaguruke.
Ijuru kugira ngo ubwo bahagarara bavuga ijambo Mana babwiwe nawe direct. Ndagushimye ko ubyumvise Mana, sengera imitima y'abagiye kuryumva nayo Data uri mu ijuru, kugira ngo uyihe guca bugufi, uyihe kumeneka Data uri mu ijuru, kugira ngo bace bugufi Mana Data wera, ukozwaho n'ijambo ryawe Mana Data akabasha kumva hari icyo rimubwiye, umuhe umutima wo kugira ngo Data wera abashe kwihana no kongera kwiyunga nawe. Ndagushimye ko ubyumvise Mana, ndagushimye Mana ko ugiye kwigaragaza, ukaba ugiye kubana natwe no kutugirira neza. Ngaho rero imbere Mana, ukomeze ubane natwe, kandi na nyuma yaho Mana dushyize imbere porogaramu zindi ziri bukurikireho, byose bikomeze kuyoborwa nawe. Ndagushimye ko wumvise ukaba ubikoze mu izina rya Yesu Kristo Umwana w'Umwami wacu, amen.
Amina.
Tunaomba mtafsiri ni Philbert. Philbert ni nani? Karibu.
Haleluya. Imana yacu ni nziza. Numva umunezero kubaramutsa, numva.
Umunezero kubabwira ko Yesu ari kumwe natwe uno munsi. Haleluya. Abamaze guhezagirwa mwoduze amaboko kugira ngo by'ukuri tubyemeze ko twahezagiwe.
Basi kwa wale ambao wameshabarikiwa na waomba mpunge mkono.
Namaze guhezagirwa kandi mu kuri reka mvuge amashimwe.
Ameshabarikiwa na ni hakika, acha niseme
Ntangure gushimira Imana.
kushukuru.
Ndashima Imana Data wa twese wo mw'ijuru kuba yatwemereye kuba muri kino gikorane.
Namshukuru Mungu aliye juu mbinguni kwa kuturuhusu tuwe katika huduma hii.
Aho ni uko ntamaze kuvuga ngo twaje uko twagize, biba bipfundikiye hamwe byose.
Hapo sikutaka kusema tulikuja hivi, yani hapo nimeweka kiujumla.
Turashima Imana cyane kandi turashimiye uburongozi bw'ishengero rya ngaha Mildura,
Namshukuru Mungu sana, na tena tunashukuru hata uongozi wa hapa Mildura,
uburongozi n'ishengero ryose.
uongozi pamoja na kanisa zima.
Burya kudutumira ni uko muba mudufitiye ku rukundo,
Kwa kutualika sisi inamaanisha kwamba mna upendo kwetu,
kandi mu kuri natwe turabakunda.
na ni hakika mnatupenda pia.
Hariho ubumwe bw'Imana ibakorera mwebwe namwe mbere mutanabimenya ukuntu byizana.
Kuna mmoja ambao naweza kutumika kati yenu bila kujua umekujaje.
Mubidondora byo twara umwanya.
Ukisema useme kila kitu baada ya kingine inaweza kuchukua muda.
Hanyuma kandi ntavuga amajambo y'Imana y'uno mwanya,
Basi kabla sijasema maneno ya muda huu,
nagomba kuvuga ibyo badutumanye hariya iyo twavuye
nilikuwa natamani kusema yale ambayo walitutuma huko tulikotoka.
mu gitabo c'Abagalatiya, iganuka ryavuye muri IPPC
Hiyo ni salamu kutoka katika kanisa la IPPC.
kuri mwebwe Abanyameredura n'abo bose twahuriye muri kino gikorane tubisangira.
Kwa kwenu watu wa hapa mjini Mildura, hata na hao ambao tumekutania kwa hii conference.
Abagalatiya 6
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10.
umurongo w'9 n'uw'icumi. Nza gusoma mu Kirundi gusa, twari kwinginga n'ubundi ariko badutevye.
Ataenda kusoma katika lugha ya Kirundi, angeomba hata mwingine, lakini sababu ya muda ataomba hata tumia lugha moja.
Havuga ngo twame dukora ibyiza ntiducogore, kuko igihe nicashika tuzokwimbura nitutarambirwa. Nuko rero iyo turonse uburyo tugirire bose neza, cane cane ab'inzu y'abizera. Amen.
Amen.
Sindabisobanura kuko niko babintumye, nimuryakire.
Hata tafsiri hivyo ndio walimtuma, kwa hiyo pokeeni salamu hizo.
Ibikurikira ibyo tugomba tuvugane muri aka kanya,
Yafuatayo kwa yale ambayo tunaenda kuongelea kwa siku ya leo.
nimba ugomba kumenya abahinga babaho, Imana ni umuhinga ahebuje.
Kama unataka kujua wataalamu ambao wanaishi, yani Mungu mwenyewe ndio mtaalamu balaa.
Iki gikorane tucumva
Wakati tuliposikia kuhusu huu mkutano,
duha dusengera n'iby'iwacu n'ibindi bindi gusa busanzwe, ubuzima busanzwe bwo gusenga,
tulipokuwa tukiombea mambo yetu hata maisha yetu ya kila siku,
ariko twarabona ko gifise intambara nyinshi, umwasi arenga hirya no hino.
lakini tuliona kwamba mkutano huu utakuwa na vita kubwa kwa sababu shetani anapitia sehemu tofauti.
Ariko ngo je mpaye ndabibona mu kanoti kwa ivyo ko Mildura ndahazi, ariko izi shusho z'igikorane kirimo uruhagarara kumengo ngira n'ahandi.
Kwa niaba yangu nilikuwa nafikiri Mildura ni sehemu ambapo najua vizuri, lakini hizi sanamu au hizi sura ambazo zinaonekana tofauti kuhusu hii vita, labda ni sehemu nyingine.
Nabwo intambara za Satani.
Hapo nilikuwa nasema vita za kishetani.
Ariko ndavuga nti uri umuntu w'Imana, ntusengera ngaha, ntusengera Adelaide, uvuga usengera isi yose kugira ngo isi agakiza kagwire kandi gahagarare.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, sio kwamba unaombea tu Adelaide au hapa Mildura, unaombea sehemu zote ili injili iweze kuenea.
Nagomba mvuge ngo ku bakozi mwese mwasengeye igikorane caha n'ibindi bihaye biba ahandi ku isi yose, Imana nibaha umugisha.
Nilikuwa nataka niseme kwa wale ambao waliombea huu mkutano hata sehemu zingine, Mungu awabariki.
Igikurikira,
Kinachofuata,
umurongozi aca avuga ngo reka kandi ni kera gatoyi ngo nawe uzoba mu bazotubwira ijambo ry'Imana
kiongozi akasema na wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao watatupa neno la Mungu Mpaka Ijumaa.
kugeza ku munsi wa gatanu. Iya hirya y'ejo buca.
Hiyo Ijumaa ambayo iliyopita.
Nabwiye madamu.
Akamwambia mke wake,
Ariko madamu, ibintu byo birakomeye.
Sema, mke wangu, mambo naona ni mazito.
Ati urazi ko mu batumire bazovuga ijambo ry'Imana ndimwo.
Unajua katika waalikwa ambao watatoa huduma na mimi niko miongoni mwao.
Ariko narondeye ijambo ndi buvuge, ntaryo, naranasenze ngo numve ibyo nzobwira mu gikorane, ntaryo mfise.
Nikatafuta neno ambayo naweza nikaongelea juu ya mkutano, nikaomba pia, lakini sikuweza kufanikiwa kupata neno.
Ariko tubwira madame, ati madame,
Lakini akamwambia mke wangu,
ati none udutuma ko tumufise,
akasema yule ambaye natutuma tunaye.
Nimba mfise ukeneye ko nzovuga nahamagawe kandi akeneye ko novuga ikintu.
Kama ninaye ambaye namtumikia anataka niseme kitu.
Abantu bantumye kuza gukwera abantu, gusabira abageni kugira nte, hari igihe atakubwira ngo ndafise n'ipreze z'ibindi, uza kubivuga kubera bikubwiye.
Kwa wale ambao wanaoa, wanaoesha, wakati mwingine anakwambia, lakini hakwambii kwamba hata nina zawadi wetu naenda.
Ndagorora ibiganza, tureka dusenge Imana itunganye yonyine.
Basi tukanyosha mikono tukasema, acha tumwachie Mungu yeye mwenyewe afanye neno.
Kandi ico gihe navuga ivyo,
Na wakati huo nilikuwa nikitamka hayo, hata wakati tulipokuwa tukiomba,
n'igihe twasenga, ariko nari mfise ijambo kandi ringahe nyene.
Lakini nilikuwa na neno hapo hapo.
Nagira ngo niryo nzovaho nsomera iwacu, ntiryaguma riza.
Nilikuwa na neno, lakini nilidhani ya kwamba ninayo nitakalo ihubiri huko kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijambo rero twasanze ngaha, nsanga kumbe ni ryari rirya ngaha nyene.
Neno ambalo nililopata nikakuta ni lile lile la hapa hapa.
Ni ukuvuga ngo umurongo n'umunsi ngomba duhagarareko, umutwe w'ijambo,
Ni kusema kichwa cha habari tunataka kusimamia siku ya leo.
Ntituri hirya n'ibyo mwateguriye kino gikorane ko ari icy'ububyutse.
Hatuko mbali na lengo la huu mkutano kwamba ni uamsho.
Hanyuma uretse kuryita izina, ariko nanjye naryise izina ko byahuye, ariko ryari nori ryagera igikombe ryari kuwitwa irindi zina, simbizi. Ariko uno munsi reka umfashe muze kuvuga ngo ijambo je navuze ngo uvyuke ushike i Ninewe.
Ningelisemea Adelaide huenda ingesikika kwa njia nyingine, ila kwa sababu hapa kichwa nimeamua kusema kwamba uamke ili ufike Ninewe.
Ndazi ko ngaha kubona muhaye muvuga ubuvyuke, nta muntu avyuka atawundi amanza akamukoma wasinziriye, nuko harimwo abamaze kuvyuka.
Kwa kusema hapa, yani uamsho ni kwamba hakuna ambaye anaweza kuamka bila mtu kwenda kumwamsha, na maana hapa baadhi wamesha amka tayari.
Nubwo tuzi ko mwavyutse, harimwo abavyutse,
Hata kama tunajua kwamba baadhi yenu mmeshaamka, Acha nikutume kwa mara nyingine.
reka nongere ndagutume. Ubwire mugenzi wawe,
Hebu geukia rafiki ya ndugu yako hapo, umpe mkono,
umubwire ati ushike i Ninawe.
Umwambie amka ufike Ninewe.
Amena.
Amen.
Vyuka ushike i Ninewe.
Amka Ufike Ninewe.
Tuze gusoma ijambo ry'Imana.
Twende kusoma neno la Mungu.
Mu gitabo ca Yona.
Katika kitabu cha Yona.
Yona igice ca mbere, 6 kugeza kuri 12 tugiye gusoma.
Yona 1 mpaka 6.
Haravuga ngo,
Anasema kwamba,
ngiye gusoma. Nuko umukuru w'ubwato aja ahari, aramubaza ati: "Wabaye ute ga wa gikazatiro we? Vyuka wambaze imana yawe, kumbure Imana yodusubiza ku mutima ntidupfe." Bose baravugana bati: "Nimuze dupfindire tumenye utumye duterwa ibi byago uwo ari we." Nuko barafinda, ubufindo bwerekana Yona. Baca baramubaza bati: "Enda utubarire utumye duterwa ibi byago. Ukora igikorwa ki? Uri uwa hehe? Uri uwo mu gihe gihugu? Uri ubwoko buki?" Arabishura ati: "Ndi Umuheburayo, nubaha Uhoraho Imana nyen'ijuru Yaremye ikiyaga n'imisozi. Maze abo bantu bafatwa n'ubwoba bwinshi, baramubaza bati: "Ibyo ukoze ni ibiki?" Kuko abo bantu bari bamenye ko ahunze Uhoraho, kuko yari yabibabwiye. Baramubaza bati: "Tukugire dute ngo ikiyaga kitureke kibe agahwekera?" Kuko ikiyaga ciyongeranya gusuriranya. Arababwira ati: "Nimunterure munte mu kiyaga, niho ikiyaga cobabera agacekere." Amena. Uyu mugabo Yona tuvuze muri ubu butumwa bw'aka kanya,
Huyu Jona ambaye tunamzungumzia kwa hii habari,
yari umuntu mwumvise ko yivuze ko ari Umuheburayo nyene nyezina wo kwitsitso.
yeye alijitambulisha akisema kwamba yeye ni Mhebrayo.
Burya Abaheburayo bavuze ngo Abaheburayo bafise imigwi batandukaniye ko urumva bavuga Abayuda, bagiye babitira bijyanye n'uko bakomoka ku mazina yo Yakobo yise abana biwe.
Hawa Wahebrania wao walikuwa na makabila, ila tu walikuwa wakiwapa majina kutokana na
Iryo ry'Abaheburayo ribateraniriza bose muri rusange, ariko harimo Abayuda, harimo Abalewi, harimo abaki, ariko bavuze mu Muheburayo abakomanije byose hamwe.
So wakisema kwamba hao ni Wahebrania, ina maana kwamba wameweka wote pamoja, kwa sababu kuna hao Wajuda.
Uyu mugabo Yona rero yari Umwisirayeli nk'uko bivuzwe.
Huyu Jona alikuwa mmoja katika watu wa Israeli.
Imana imucamwo, iragira ati: "Yona, urabona ko iby'i Ninewe bicitse, ndagutumye uhaguruke ugende ubabwire bihane ibyaha byabo, atari uko minsi 40 nzoba maze kuyanzanza ndayikureho Ninewe yose."
Mungu akapitia kwake akasema, Jona, unaona mambo ya Ninewe amekuwa balaa, basi na kutuma wenenda ukawa kuanzia hapa.
Ukuvyuka nyakuri bihera mu kwihana ibibi bidutandukanya n'Imana.
Yaani uamsho kweli kweli unaanzia kwa kutubu dhambi na kuacha yale maovu yote.
Bene data, nukora igikorwa c'Imana, wumva Mpwemu w'Imana gushingira intahe kuri
Ndugu zangu, fanya kazi ya Mungu. Ukisikia kwamba Roho Mtakatifu yani anakushuhudia kwamba wewe huna kesi yoyote na Mungu,
ko atarubanza ufitaniye n'Imana, nukora icyo ari cyo cyose kijya uhere mu ishengero ryawe ry'imuhira nk'uko tubivuga, ugeza hirya aho ugeza kugeza hose ubuzima bwawe
fanya chochote kile, uanze katika kanisa lako unalo nyumbani kama tunavyosema, mpaka sehemu yoyote unapoenda.
wumva udafitaniye urubanza n'Imana, ukaba wumva ufise urubanza n'Imana.
Ana utembee ukijua, ukisikia kwamba huna kesi yoyote. Kama unasikia una kesi yoyote na Mungu,
Mvuze abafise urubanza n'Imana murabumva,
nikisema kwamba mtu ambaye ana kesi na Mungu, naelewa hiyo ni yule mtu ambaye leo
ni wa muntu n'umunsi. Murabona ko ahantu badutariki haduze cane.
mnaona hapa walitufanyia platform nzuri.
Ikoti nambaye, iri koti simenya niyo ryashomeye,
Hii suti ambayo nimevaa sijui walishonea wapi.
kandi nobabwira ati mu gihe narongora nari umukene.
Wakati ambapo nilioa nilikuwa maskini.
Umudamu yasanze afise ipantaro imwe, ariko arayigorora wa mugabo.
Mke wake alikuta na suruali moja, lakini alikuwa akinyosha wewe.
Sinibuka ko nari mfise iyo kuko sinakunda kurima, ariko uwo kubaza ngo yameswa nte nayambara gute, nanjye sinkanavyibuka.
Hazani kwamba ilikuwa na nyingine ya kulima. Yaani hapa hatuwezi kukusimulia jinsi ambavyo ilikuwa inafuliwa, hata yeye mwenyewe hakumbuka.
Kandi ico gihe mu myaka yiwanje nari umuntu smart pe.
Yaani katika miaka yake yeye alikuwa ni mtu anaonekana smart.
Natembeye iwawe ukaba udafise ipasi na Pakisani ngo nkaguroza impuzu yanje.
Nikija kwako nikikuta huna pasi, nilikuwa nanyang'anya, nachukua sahani yako natumia kwa kunyosha nguo yangu.
Nabaye umurovyi ngiye ku ruzi menya ntajo buca nja kw'ikanisa, naduze umutwe w'ikarabayi, murabizi amakarabayi.
Nikienda kuvua, kama najua kesho naenda kanisani, nilikuwa nachukua taa lile
Wagomba kwambara impuzu imwe ubona nyene umukari ubona urwembe, muravyumva?
la kuchomelea, kisha natumia kwa kunyosha.
None rero ushobora gusanga mpaye ndavuga ngaha mubone ikoti ryagororotse, ariko kumva Imana itanyemera,
Inawezekana niko nasema hapa suti imenyoka vizuri, na Mungu haikubali.
ugasanga mfitaniye urubanza n'Imana.
Ukakuta mimi na kesi na Mungu.
Rwotuma ubutware Imana yari iduha ngo dutware Australia mu buryo bw'impwemu bunanirwa gushika ku mwanya wabo.
Inaweza, yaani hii inaweza kusababisha ule uhuru ambao Mungu ametupa tuweze kuongoza Australia tunashindwa.
Ushobora gusanga korale mufise imyambaro muhindura gatatu ku munsi,
Naweza kuwa kwaya mna uniform mnaweza kubadilisha mara tatu kwa siku.
ugasanga ubwo nubwo impuzu urashoboye kuzigura zo guhindura, ariko umwanya wo gusenga igikorwa n'ugusengera ndowufise.
Unakuta unavaa vizuri lakini muda wa kuombea kazi ya Mungu huna.
Nimuvyuke muheze mushike i Tarushishi.
Amka kisha ufike Tarshish.
Umwami abahezagire n'aya majambo ari.
Mungu abariki hayo maneno nilikuwa nayo kwa siku ya leo.
David afike hapa ili aweze kusalimia kanisa pia.
Kaze mutama.
Karibu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Mildura, are you here? Amen. Yes, by name I'm Reverend David
Kwa jina yake ni Reverend David, anatokea Adelaide.
from Adelaide. I'm
Uve mu bapfuye, mu bapfuye. Arakumurikira, arakumurikira, wewe ikangure. Ikangure wewe usinziriye, wewe uryamye itiro ry'urupfu, uve mu bapfuye. Ikangure wewe, ikangure wewe usinziriye itiro ry'urupfu, uve mu bapfuye. Arakumurikira, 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 ikangure. Wikangure wewe usinziriye, uzuke uve mu bapfuye, maze Kristo arakumurikira. Wikangure wewe usinziriye, uzuke uve mu bapfuye, Kristo arakumurikira. Wikangure wewe usinziriye, uzuke uve mu bapfuye, Kristo umwami w'abami arakumurikira. Wikangure wewe usinziriye, uzuke uve mu bapfuye, Kristo umwami w'abami arakumurikira. Wikangure wewe usinziriye, uzuke uve mu bapfuye, Kristo arakumurikira.
Ayo mashi ntabwo abereye pe. Dushaka kumva impanuro rero,
We are about to hear the advices
kuko ubutumwa twarabwumvise
because we already heard the gospel
kandi twarabwumvise by'ukuri.
and really we did it.
N'uno munsi twashishikaye tubwumva.
Basi hata leo tunaendelea tukisikiliza ujumbe
Urwo ruririmbo
huo. Wimbo
rurimo ijambo ry'umutwe wa kino gikorane.
una kichwa cha habari kuhusu huu mkutano.
Usomye kw'izo mpapuro ku Banyefeso igice cya 5 umurongo wa 14 naho havuga ayo majambo.
Ukisoma katika karatasi hicho katika kitabu cha Waefeso sura 5,
Ishengero ry'i Mildura ryashimye yuko iki gikorane cofatira kuri ayo majambo.
basi kanisa la Mildura liliona ni vema kwamba huu mkutano uweze kushika hiki kichwa cha habari.
Ejo nabwiye Pastor Gregoire
Jana nilimwambia Pastor Gregory,
atumvugiye amajambo nari kuvuga,
nikamwambia kwamba tayari umenisemea maneno ambayo ningesema.
numva n'abandi bavuze ibyo novuga.
Nikasikia na wengine ameshatamka yale ningepaswa kusema.
Uyu mama yavuye i Perth,
Huyu mama ambaye ametoka Perth.
Imana iguhezagire mama.
Mungu akubariki sana mama.
Nawe tworirimba,
Hata kuimba tunaweza kuimba, hata kuhubiri tunaweza kuhubiri.
nawe tuvuga ubutumwa, twovuga ubutumwa. Aha mw'ishengero tubona ko dusayangana,
Hapa kanisani tunaona kwamba tunaonekana vizuri sana.
twosenga n'abadayimoni bagahunga,
Tunaweza kuomba hata mapepo yanakimbia.
ariko ngo wa munsi akatubwira ati mvira hose ndabazi mwakora
Lakini katika siku ile anaweza kusema hebu ondokeni sikufahamu.
Icyo ntibizobwirwa abanyamahanga,
Hiyo haitaambiwa wale ambao ni wa mataifa.
nk'uko uyu muvyuro utariko urabwirwa abanyamahanga,
Sawasawa na hii revival ambayo haiambiwi watu ambao ni wa mataifa.
ntabwo uriko urabwirwa abapagani.
Hatujaambia wale ambao bado hawajaokoka.
Uyu ni umuvyuro, ni isezerano dufise twebwe twamenye Imana.
Yaani huu ni uamsho kwamba ni ahadi kwa wale ambao walishamjua Yesu.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ngo none bamwe baramaze kurambirwa, abandi bamaze gusubira inyuma.
Lakini baadhi tayari
Nico gituma umuvyuro rero ukenewe,
wamesha rejea nyuma. Ndio maana huu uamsho unahitajika, kwa sababu ni safari ngumu, safari ya kwenda mbinguni.
kuko ni urugendo ruhambaye rwo kuja mw'ijuru. Ndakunda kubaza abantu ati tora iki wawe,
Napenda kuuliza watu nikisema chukua ya kwako.
fata iki wawe nicaba wumva arico,
Yaani chukua ya kwako kama unasikia kabisa ni ya kwako.
ari ciza ukigumye, ari kibi naco ukirekure ute mu kiyaga, nk'uko mchungaji Gerson yavuze.
Kama ni kizuri shikilia hicho. Kama ni kibaya basi achia hilo baya uweke kwenye bahari kama mchungaji alivyosema.
Impanuro sindayitangura, Niba dusomera muri Galatiya 5.
Sijaanza ushauri, hebu tusomee katika Wagalatia.
Abigalatiya 5,
Wagalatia sura yake ya 5 kuanzia mstari wa 19
duhere ku murongo wa 19 kugeza 21.
mpaka 21.
Asome usoma, mugabo wowe uvuga ati aha ni jewe wavuze.
Wakisoma wewe mwenyewe useme hapa ni mimi ambao namuongelea. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5.
Izo si microphone, ni muwasome.
Hizo ni microphone ziko hapo, wape wasome.
Reka dusome izina rya Yesu. Abigalatiya 5 ku murongo wa 19 aravuga ngo: kandi ibikorwa bya kameremere kacu biramenyekana n'ibi: ubushakanyi, ibihumanya, iby'isoni nke.
19 kugeza 21. Reka kugenda wirukanka, soma umuntu yumva ici wiwe.
Read so everyone can take his own.
Reka dusome izina rya Yesu. Abigalatiya 5 ku murongo wa 19 aravuga ngo: kandi ibikorwa bya kameremere kacu biramenyekana n'ibi: ubushakanyi, ibihumanya, iby'isoni nke, gusenga ibigirwamana, uburozi, ubwansi, intonganya, ishari, uburake, ikeba, kwitandukanya ibice, igono, kuboregwa, kudandahirwa n'ibindi bene ibyo. Ibyo ndabibaburiye nk'uko nabibaburiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazoragwa ubwami bw'Imana.
Keza ngaho ngo muhagaze mugabo nta n'umwe yagize ico acakiye,
Hakuna hata mmoja ambaye alikamata cha kwake kwa hayo maneno tumesoma.
nta n'umwe afatwa na kimwe muri ibyo batubwiye.
Hakuna aliyeweza kushika hata kimoja katika hayo wametuambia.
Vyohava bigora gushira urutoki hejuru.
Inaweza ikawa vigumu kuweka kidole juu,
Bibike mu mutima wawe,
yaweke tu moyoni mwako.
hama nihagira umwanya uza gushika uze kuvyihana.
Wakati ukifika basi uweze kuyatupa.
Ibyo byabwirwa abamaze kumenya Imana.
Hayo alikuwa akiwaambiwa watu ambao walishamjua Mungu.
Ari nacyo cyatumye intumwa Pawulo yandikira Abigalatiya nyene
Hiyo sababu ilituma Paulo aandikie Wagalatia
igihande cya 3 umurongo wa 1,
sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza.
yanditse gutya:
Alisema,
Soma twumve. Murahazi.
mnapajua 3:1.
Abigalatiya 3 ku murongo wa 1 haravuga ngo: yemwe Bagalatiya b'ibijuju, ninde yabaroze? Kandi ari mwebwe mweretswe Yesu Kristo abambwe mu maso yanyu.
Geza ngaho. Yesu ashimwe cyane cyane, Yesu atubabarire cyane, kuko kumva ijambo ry'Imana ryo tubaza ingene hari uwoba yaraturoze, nta wundi ni Satani
Amen. Au Yesu aweze kuhurumia. Kwa sababu neno la Mungu linatuuliza ni nani ambaye aliyeturoga? Hakuna mwingine, ni shetani.
n'umubiri wacu, n'iyi si, ibyo biraroze abana b'Imana.
Ni miili yetu, ni hii dunia. Hivyo ndio vitu ambavyo vimewaroga watu wa Mungu.
Iyo mvuze ngo abana b'Imana, ndabivuze muri rusange, mba mvuze abantu b'Imana,
Nikisema hivyo inamaanisha kwamba nimesema general. Nimesema kwamba watu wa Mungu, kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu, lakini sote tukijua kwamba ni tuko watoto wa Mungu.
ko twese turi abantu b'Imana, ariko siko bose turi abana b'Imana. Uko ni ukuri.
Hiyo ni kweli.
Usomye muri Yohani wa mbere 3 na 3 ko abana b'Imana badacumura, badakora icyaha.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 3, First John, Yohana wa kwanza sura yake ya 3.
Yohana wa mbere, igabane cya 3, usomye haravuga yuko abana b'Imana badakora icyaha,
Ukisoma pale anasema kwamba watoto wa Mungu huwa hawatendi dhambi
ko babyawe n'Imana.
kwa sababu walizaliwa na Mungu.
None umuntu adakora icyaha ni nde?
Sasa ni nani ambaye hatendi dhambi?
Atatubwira ko ari umwana w'Imana adakora icyaha,
Kisha utuambie kwamba wewe ni mwana wa Mungu au ni mtoto wa Mungu hutendi dhambi.
ninde yaturotse?
Nani aliyeturoga?
Amajambo rero impanuro nshaka gutanga
Maneno ni ya ushauri nataka kutumia kwa siku ya leo.
by'ukuri, nanjye ndashimiye ishengero rya Mildura,
Hakika na mimi nashukuru sana kanisa hili la Mildura.
ndashimiye abarongozi b'ishengero rya Mildura, ndashimiye ukuntu mwatwakiriye,
Nashukuru viongozi wa kanisa la Mildura. Nashukuru jinsi ambavyo mliweza kutupokea.
kudutumira, mwadutumiye kuko mudukunda,
Kutupa mwaliko ni kwa sababu mnatupenda,
kuko hariho abavugabutumwa bahambaye mwari gutumira,
kwa sababu kuna wengine wahubiri ambao ni wa maarufu sana ungeweza kualika,
ariko byari iby'ikimazi kugira na jewe nabo mwatumiye twinjire muri uyo muvyuro
Lakini ilikuwa ni kitu cha thamani kwetu sisi, hata wale ambao tumekuja nao, ili tuweze kuingia katika huo uamsho.
Si wowe uri buvyuke, si uri buvyuke wenyene.
Sio wewe mwenyewe ambaye unahitaji uamsho.
Izi zindi ntoki ziriko zirandaba nanje.
Yaani hivi vidole vinaniangalia mimi hapa.
Yesu ashimwe cane.
Amen.
Nshaka mvuge inkingi indwi,
Nataka niseme pillar au
wala nguzo, zishigikiye umuvyuro kugira ntugwe, ntutuvemo.
nguzo saba ambazo zinaweza zikashikilia uamsho ili usiende mbali nasi.
Jewe niraba izo nkingi indwi ko zindiko,
Acha niangalie hizi pillar saba kwamba hizi nguzo saba kwamba zinazunguka.
nawe urabe yuko izo nkingi indwi atayavunitse canke yamaze kubora, yabunzwe ikabora.
Na wewe nataka nikuombe uangalie kwamba katika hizo pillar au nguzo saba uangalie kwamba hakuna hata moja iliwahi kuoza.
Nguzo. Abantu barimye igiterwa c'ibitoke,
Watu ambao waliwahi kulima mandizi,
hari igihe igitoke kimaze kwera
ndizi kama imekomaa vizuri,
bagishigikira n'urwego nk'inkingi kugira ntigikoroke.
wakati mwingine huwa wanaweka nguzo ili ile ndizi isiweze kuvunjika au ianguke.
Natwe nk'abamenye Imana,
Kama sisi tunajua Mungu,
abumva ko twinjiye mu muvyuro w'isezerano,
wale watu ambao wanasikia kwamba tumeingia katika uamsho,
wewe uri ngaha nanje ndi ngaha,
wewe uko hapa na mimi niko hapa,
genda uraharura inkingi zawe indwi ko zikwiye.
wewe nenda ukihesabu hizo pillar saba kwamba zinaenea.
Igitigiri indwi n'igitigiri c'Imana.
Namba saba yani ni namba ambazo ni namba ya Mungu.
Amen.
Amen.
Muri Bibiliya indwi iravuga wasoma ahantu hatubwira.
Hesabu saba ni hesabu ya Mungu.
Reka nyarutse inkingi ya mbere
Nguzo ya kwanza
no kuzigama ukwera kwawe,
yani kulinda utakatifu wako,
nkarinda ukuzigama kwanje.
yaani na mimi nikalinda utakatifu wangu.
Ndabe ko mfise iyo nkingi
Acha niangalie kwamba na hiyo nguzo
yotuma ndinda ukwera kwanje.
inaweza kusababisha nishikilie huu au nilinde utakatifu wangu.
Mwene data, ufise iyo nkingi
Kama una nguzo hiyo,
ntabwo yanjanja ku gakiza,
huwezi ukachezea wokovu.
yiyeza umwanya ku mwanya.
Na maana kwamba huyo mtu anatubu mara kwa mara.
Mu Baheburayo ntidusoma igihande ca kabiri uhereye ku murongo wa mbere kugeza wa gatatu, bati: mbega tuzokwikiza dute?
Waebrania 2 1 hadi 3 inasema, je, tutaokoka namna gani tukichezea katika wokovu?
1 hadi 3. Nitwanjanja ku gakiza kangana wewe ukinisha agakiza
Wewe ambaye unachezea wokovu, ina maana unaenda katika dhambi.
uja mu vyaha. Ni ukuvuga ukwera kwawe inkingi iba imaze kugwa.
Na maana yani ile nguzo yako imeshaanguka.
Utihana, utiyeza, mwene data, nta juru uzoja.
Kama wewe hutubu, hakuna mbingu ambayo utakayoingia.
Ngo ba reverend, ba bishopu, bande bose abantu baracumura.
Usisimame kwa ukisema wakina reverend, wakina pastor, wao ni watu.
Ya bose niko ubu Yesu yokururukira ngaho, ariko twese twoca tuja mu ijuru.
Unafikiri Yesu akishuka mahali hapo, unafikiri sisi wote ndio tunaenda mbinguni?
Kandi ubutumwa twabuvuze no kuririmba twaririmbye,
Yawezekana tumesema ujumbe au tumeimba.
wosanga hari abavuga ati: mviraho sindakuzi wa
Unaweza ukashangaa Yesu akasema ondokeni, sikujui wewe.
Inkingi ya kabiri ni ugukora ibyo ijambo ry'Imana ridusabye.
Nguzo ya pili ni kufanya au ni kutenda yale ambayo neno la Mungu linatuomba.
Ijambo ry'Imana barivuze ukaryumva, kora ico rivuze.
Wanaposema neno la Mungu na wanapolisikia, fanya yale neno la Mungu limesema.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Usomye muri Matayo 7 umurongo wa 24,
Ukisoma Mathayo 27:24,
niho hatubwira umunyabwenge umwe yubaka inzu ku rutare,
hapo unatuambia yule mwenye akili ambaye alijenga nyumba yake kwenye,
n'umwe yumva ijambo ry'Imana akarikora,
ni yule ambaye anasikia neno la Mungu na tena nalifanya kwa matendo.
atari kubwira abandi ngo reka kunywa itabi hama nawe ukarinywa,
Sio kuambia wengine acha kuvuta sigara kisha na wewe baadaye unaenda kuvuta.
ukaririmbira abandi ngo towa towa ubarikiye ubarikiwe kandi nawe udatoa,
Na wewe mwenyewe unaimba toa toa ubarikiwe, na wewe mwenyewe toa hata senti 5.
ukabwira abandi ntibihane nawe ibyaha byaripanganye ukabirinda.
Unawaambia watu wengine tubu dhambi, na wakati wewe mwenyewe dhambi ndio zimezidi.
Kora icyo ijambo ry'Imana rikubwiye.
Sema yale ambayo neno la Mungu linakwambia.
Iyo nkingi yawe niba uyifise, hari inyigisho twoca tureka kuza turigisha.
Hiyo nguzo kama unayo, kuna mafundisho fulani ambayo tunaweza tukaanza kufundisha.
Inkingi ya gatatu,
Nguzo ya tatu,
Intwari mu gusenga.
Kuwa shujaa kwa kuomba.
Yesu ashimwe.
Amen.
Umuririmbyi Mpwemu Yera yavuze ngo umuntu adasenga wese yamana ibyaha.
Mwimbaji alikuwa amejaa Roho Mtakatifu akiimba akisema kwamba mtu ambaye haombi huwa ana dhambi zake.
Nuko mawe wanje wabibonye.
Asante mama, you have seen it.
Wibutse n'umutama nabibonye. Iyo ni mawe wanje. Yesu ashimwe. Umuntu adasenga wese yamana ibyaha, bene data.
Mtu ambaye haombi huwa kila siku ana dhambi zake.
Nkuko abandi bagiye babivuga, woririmba ngaho.
Hata watu wengine wanavyosema, unaweza kaimba hapa,
N'uwoza akaririmba ahagaze neza,
hata mtu anaweza kaja kaimba akiwa amesimama vizuri.
wosanga ata abantu baje kumupepeye ibitambara,
Unaweza kashangaa kuna hata mtu mmoja anaweza kaja akampepea vitambaa, lakini akicheza kwenye mguu mmoja, wacha, yaani nakwambia watu wote watasimama, watashangilia, akasema yeye.
ariko atambiye ku kuguru kumwe barihuta. Ndakubwiye, abantu bose barahaguruka. Kubera iki? Kenshi dushaka kujya mu mdundiko.
Kwa sababu gani? Tunahitaji yani ule mdundo.
Abo bahungu banje n'abakobwa ba Voice of Peace,
Hao vijana wangu na hao wasichana wangu wa Voice of Peace,
bantu dusengera turasonzwe cyane n'ababanyi.
asema ambapo tunarudia, yani majirani huwa wanatubana sana,
Ntibashaka yuko ibyuma babikoresha.
yaani hawataki watumie hizo instrument,
Reka mvuge ijambo sinzi mutama ati bashaka dukoresha indonongo.
wanataka tutumie kama
Sinzi nanjye ntacoze mu Giswahili.
tunaweza kama kiberiti tu
Ariko ngaho urumva ko barekura volume yose baraturitse.
lakini hapo unasikia kwamba hapa volume yote wanaachia.
Ishengero ry'uno munsi rishaka guturitsa,
Kanisa la leo linataka kutuliza tu,
rishaka umuntu umwe amaze kuganira ku kuguru kumwe.
yaani inahitaji yule mtu anataka kucheza kwenye mguu mmoja.
Si bibi, siriko ndabigwanya, igihe tugezemwo cyo gutambira Imana, ariko turasengera uko gutambira Imana,
Sio vibaya, sio kwamba napiga vita, ni wakati ambao tumefikia cha kumchezea Mungu. Lakini je, unaombea hivyo ambavyo mnamchezea Mungu?
turasengera izo ndirimbo tuzoza kubwira abandi, turasengera ubu butumwa tuzoza kubwira abandi.
Je, tunaombea hizo nyimbo ambazo tunaombea wengine? Je, tunaombea au
Reka muri Petero wa mbere 4 umurongo w'7.
Petro wa kwanza 4 mstari wa 7.
Ntabwo ndavuga ku mutwe ngo tubaza amagoro basoma basi mwumve ko kuba intwari mu gusenga.
Kuwa shujaa kwa kuomba.
Petero wa mbere 4 umurongo w'7 gusa.
Petro wa kwanza 4.
Reka dusome mu izina rya Yesu.
Sasa
Petero wa mbere 4 ku murongo w'7 haravuga ngo: ariko umuhero wa byose uri hafi, nuko ntimuhugungwe, mwirinde kugira ngo mubone uko mushishikara gusenga.
Geze ngaha.
acha pale.
Uko dushishikara si ugusenga uno munsi ngo nzosubira mu mwaka.
Kuendelea. Sio kwamba unaomba leo kisha unasema nitaomba tena mwaka ujao.
Ejo hari uwabajije ati mbega hari umuntu arayisonzesha iminsi 3? Yewe baba we, twabigira muri Afurika,
Jana kuna mtu aliuliza, je, hapa unaweza kuchukua mafungo ya siku 3?
twabigira mu makambi kukugira indya twapokeye mu ndwi 2 ntizice zihere.
Hiyo tuliwahi kuifanya huko Afrika. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu chakula ambavyo tumepewa kwa wiki 2 zisiishe mapema.
Gacukubita
Inawezekana ameenda kumwangalia kwamba yuko karibu,
ntawuhari, yagiye mu bikorwa ntaco.
basi yuko kwenye shughuli zingine.
Ijambo rivugwa ndaza araza gushima, aravuga ngo amen.
Na imani kwamba neno ambalo litahubiriwa litasemewa hapa atakuja kushukuru.
Yesu ashimwe, Yesu ashimwe cyane.
Amen. Amen.
Ahubwo je numva naca ndamujana muri Adelaide.
Mimi nafikiri kwamba ingekuwa vyema nipeleke Adelaide.
Pastor w'umusore, mvuze umusore ni umugabo, mumbabarire,
Pastor kijana, nikisema kijana maana yeye ni mwanaume.
mbona ko ari icafise inkomezi. Imana ishimwe cyane.
Mimi naona bado ana nguvu.
Hama rero uyu arubatse, ntimwage mwiyumvira yuko ari umusore nk'uko ndabivuze,
Huyo ni mwanaume ana familia. Usije ukafikiria kwamba yeye ni kijana bado hajaoa.
ni umukozi w'Imana.
Ni mtumishi wa Mungu.
Kandi mwarabonye igihe bahamagara abapasitori kwaza ngaho imbere,
Na tena mlimuona kipindi waite mapastors kwamba alikuwepo hapo.
kubera ko ubutumwa atazobuvuga gusa Mildura,
Kwa sababu injili hata ihubiri tu Mildura,
niyo abarungwa na Mpwemu Yera azokwiza ubutumwa Hose.
Kama atakuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu ataeneza injili sehemu zote.
Ntaho byanditse ngo umuntu agume mu ishengero avugire ngaho wenyine gusa, oya.
Haijaandikwa sehemu yoyote Biblia ikisema kwamba mtu akae hapo.
Ijambo ryavuga ati muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabazako,
Neno la Mungu linasema mtapewa uwezo wakati Roho Mtakatifu atakapowashukia.
muzoba ivyabona byo kunshingira intahe.
Mtakuwa mashahidi wa kushuhudia, sio tu hapa Mildura.
Si Mildura gusa, oya, Yesu yavuze hose.
Yesu alisema sehemu zote.
Uyu rero mu ishengero rya Revival Pentecost
Huyu sasa katika kanisa la Revival Pentecost hapa Mildura,
aha muri Mildura tubatewe n'iteka ryo kuba natwe twamwakira hamwe na twese abashitsi kuko abana b'Imana twose.
sisi wote tukumkaribisha katika kanisa huyu.
Yesu ashimwe cyane. Ni pasitoro yemewe mu ishengero rya Revival Pentecost Church.
Huyu ni pasta ambaye amekubalika katika kanisa la Revival Pentecost Church.
Abapasitori muze mu muhobere,
Mapastors karibu mpe haki.
abapasitori mu muhobere.
Mapastors mpe haki.
Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe. Nimubandanye. Mchungaji, kaze mu bikorwa by'Imana, aho nturi wenyine, urisanze mu muryango.
Mchungaji, karibu katika kazi ya Mungu hapa, huko wewe mwenyewe tu.
Subira mu kibanza cyawe, umukozi w'Imana.
Naweza kaa mtumishi wa Mungu.
Amashyi menshi cyane.
Haleluya. Pastor wa hili kanisa, pastor wa hili kanisa njoo hapa.
Pasiteri wacungiye nanjye ngifise igikorwa ngaha, cyangwa igikorwa ngaha.
Bado na kazi hapa.
Sawa cyane. Aha reka tubanze tuvuge uyu muntu witwa Bucumi.
Acha tuseme kwa hiyo ambaye anaitwa Buchumi.
Bucumi Aro, Bucumi Arcade ndamukeneye hano,
Buchumi Arkad
na Nahishakiye Jacqueline nabo nyene ndabakeneye hano.
na Naishakie Jacqueline muweze kufika huku mbele.
Ico kigoma naco kirarengeje. Erega abantu b'abatama twarwaye imitima nk'abo muraduhuhura. Yesu ashimwe cyane.
Kama wazee hapo mnatua kabisa kwa hizo ngoma.
Iyo bahamagaye abantu gutya babiri, abantu biyumvira ibindi.
Wakati tunapoita watu wawili, watu wengine huwa wanawaza mambo mengine.
Reka nta mpete dushaka kubaha.
Sio wakati wa kuvalishana mapete hapa, hapana.
Nta rushungi, oya.
Sio kwamba ni wakati wa sherehe, hapana.
N'ababyeyi murabibona. Yesu ashimwe cyane.
Unaona ni wazazi kabisa.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Aba Barapfukamye umunsi umwe.
Hawa Walipiga magoti siku moja.
Ambe bazanye idumu yuzuye amavuta barabasizeko.
Sijui kwamba waliweka kidumu kizima cha mafuta akawamwagia,
Baratorwa mu ishengero rizima
wakachaguliwa katika kanisa nzima
kugira babe abaherezi b'Imana,
ili waweze kuwa makuhani wa Mungu,
kuzokora ibikorwa by'Imana mu ngoro y'Imana.
wale ambao watakaofanya kazi za Mungu ndani ya hekalu.
Icyo dukora ngaha uno munsi mu ishengero rya Mildura,
Kitu ambacho tunafanya hapa katika kanisa la Mildura,
kuko pasitoro yabagendeye,
kama vile pasta alivyowatembelea,
kuko pasitoro yaganiye nabo, abandi barongozi baraganiye nabo,
kama vile pasta alivyoongea nao, hata wengine viongozi waliongea naye,
naho bakiri bashasha muri Mildura,
hata kama wao ni wapya hapa Mildura,
reka mvuge ko ari n'abashasha muri Australia,
hata pia wao ni wapya hapa Australia,
ariko byarabonetse ko bategereza kwakirwa muri ico gikorwa Imana yabashizemo cyo kwitwa abadiyakoni. Komera amashyi Imana yacu.
lakini ilionekana ni vizuri waweze kupokelewa katika hiyo huduma ya kuwa washemasi.
Ubu baragiye mu rutonde rw'abadiyakoni mu ishengero rya Revival Pentecost Church in Mildura.
Hivi wanaingia katika orodha ya washemasi katika kanisa la Revival Pentecost Church Mildura.
Bakozi b'Imana, bakozi b'Imana,
Watumishi wa Mungu,
hariho ikintu ishengero rya Mildura rihagazeko,
kuna kitu kanisa la Mildura limesimamia: upendo.
n'urukundo. Namwe muzorugwize,
Nanyi muweze kuongeza upendo, sio kwamba ni watu tu wa Mildura.
si mubi Mildura gusa. Iyo bashaka ko murugumiza ngaha,
Wangependa huo upendo baki hapa,
ntibarindira yuko na twebwe bagerageje ba Melbourne, ba Perth n'abandi dukoranira ngaha.
wasingependa sisi wote kutoka Adelaide, Perth, Melbourne, wapi tukusanyikie hapa.
Bari bafise ububasha n'ubushobozi bwo kubikora.
Walikuwa na uwezo wa kufanya hivi peke yao.
Bashatse kubereka ko na twese badukunda nk'uko babakunda.
Walitaka kuwaonyesha kwamba sisi sote wanatupenda kama vile wanavyowapenda,
Namwe muradukunda twese, nimuze mukunde gusa.
na nyie tunawasihi muweze kutupenda na sisi pia.
Amen.
Amen.
Imana ibahe umugisha, kaze cyane.
Basi Mungu awabariki.
Nzogaruka ikindi gihe tuganire ibi by'abadiyakoni.
Nitarudia wakati mwingine tuweze kuongea mambo ya washemasi.
Amashi menshi cyane.
Hebu wapigie makofi.
Abadiyakoni bari ngaha, nimuze mubaramutse. Uzi ko ari umudiyakoni nanyaruke amuramutse.
Washemasi wako hapo, washemasi wako hapo. Please, naomba muje
Nimunyaruke mubaramutse.
Upendo wa Yesu
muwasalimie.
Ni umunsi mukuru tugezemo.
nipendeza, hakuna mwingine kufanana. Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine kufanana.
Upendo wa Yesu
Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine kufanana. Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine kufanana. Hakuna mwingine kufanana. Hakuna mwingine kufanana. Hakuna mwingine kufanana. Hakuna mwingine kufanana.
Nimusubire mu bibanza byanyu, bakozi b'Imana.
Mnaweza mkarudia kwenye viti vyenu.
Imana ibazigame. Igikorwa mufise ni gikuru cyane cyo gusengera ishengero, nicyo kimaze muzoza muratanga.
Mungu awalinde na kazi ambayo mko nayo ni kazi ngumu ya kuombea kanisa.
Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane.
Amen. Amen.
Tugeze mu mwanya mwiza kandi.
Ni muda mzuri ambao tumeingia tena.
Amen.
Amen.
Amen. Reka by'ukuri mwicaye umwanya muremure, nsaba abapasitori bahaguruke bose.
Kwa kweli mmekaa kwa muda mrefu, acha niombe mapasta wote wasimame.
Uri Reverend, bishop, uri pasitori, haguruka gusa.
Kama ni reverend, kama kwa bishop, na wasimsimame.
Nimwigorore.
Hebu tunyoshe nyoshe kidogo.
Amen. Reka n'imyaka ntinyegezwa aho nyene.
Hata miaka huwezi ukaficha miaka hapo eh.
Aha. Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Amena. Hari n'agafoto mugakubitamo pa.
Amen. Kama kuna picha mnaweza mkapiga kule.
Mugume muhagaze.
Muendelee kusimama.
Ndasaba.
Naomba
Reka nshire ya matara.
acha weke yale mataa.
Nimwongere mwicare.
Hebu wazee na wazee mkae tena.
Ariko karuyeyo ntacyo.
Yeah, that's Good stress.
Tutaruhutse gato. Ndasaba Madame Jean Paul abadashike ngaho.
Naomba Madame Jean Paul afike hapa mbele. Madame Jean Paul
Niyaba ari ngaho abanza ashike ngaho imbere.
kama yuko hapo karibu aweze kufika hapa mbele mara moja.
Umuntu bakozi b'Imana nkaba ntanguye kuri madame wiwe.
Kwa hiyo wazee wa
Nawe mana we, byagenze gute? Ndasaba mwarimu Jean Paul ashike ngaho.
naomba Mwalimu Jean Paul aweze kufika hapa kama yupo karibu.
Nawe nyene mpava nsanga atawuri ngaho.
Mwalimu Jean Paul,
Mwashize imbere iby'umubiri gusa, erega umuntu ntatungwa n'umutsima gusa.
mmeweka mbele vya kimwili, mtu haishi kwa chakula tu.
Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Umuntu ntatungwa n'umutsima gusa.
Mtu haishi kwa mkate tu.
Niko muri Matayo 4:4 habivuga.
Hapo ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4.
Ine no muri Luka 4:4 nyene.
Hata Luka 4:4.
Umuntu ntatungwa n'umutsima gusa.
Mtu haishi tu kwa mkate.
Mwarimu ntawuhari.
Je, mwalimu hayupo?
Byagenze gute?
What happened?
Kandi ibintu byo tuja mu gikorane tugashira imbere gusa kurya. Umunsi mwaje muri Adelaide ntimujye ntimuzogaruka.
Hii mambo mnaweka mbele, tunakuja kwenye conference kisha tunakula. Wakati mtakuja Adelaide msile, ina maana hamtarudi tena.
Ndakeneye Therese Mulonda,
Tunaomba Therese Mlonda kama yuko hapa.
Nyina Mahoro ambari Gertrude nibashike ngaho imbere.
Nina Mahoro Gertrude kama yupo afike na yeye.
Nabo nibaba batari ngaho sinzi.
Hawapo.
Oh, arabonetse. Oh, mama subiri kwanza, umefika. Subiri mama, subiri kwanza. Juu nimeona mwalimu amefika. Kama ndakomya amashi.
Hebu piga makofi, piga makofi.
Nimuze. Okay, barampaye uruhushya. Wa mama karibu sana.
Okay, kwa hiyo wananiruhusu.
Wa mama karibu, yeye ananipatia ruhusa.
Huyu mwalimu amenipa ruhusa, kwa hiyo naomba muweze kufika hapa mbele tena.
Karibu, ntunzwe no kubaha je nivyo bingejeje ngaho.
Kwa hiyo mimi naheshimu, ndio maana nimefika mpaka hapa.
Karibu wa mama.
Mama karibuni.
Amashi mikoro jameni.
Kwa hiyo piga makofi, piga makofi kwa mama hao.
Mudusomere mu gitabo ca Yesaya
Msome katika kitabu cha Isaya,
61 umurongo wa 6.
Isaya 64, 61
Mstari wa 6.
mstari wa 6.
Yesaya 61 umurongo wa 6.
Isaiah 61 verse 6. Isaiah.
Kandi tunyarutse naho ntabwo turindiriye.
I have English here.
Wahabuze Yesaya 66
Yesaya 61 umurongo wa 6 haravuga ngo: ariko mweho muzokwitwa abaherezi b'Uhoraho, abantu bazobita abasavyi b'Imana yacu.
6. Umwe gusa.
Muzorya itunga ry'abanyamahanga, ivyari icubahiro cabo, ni mwebwe muzovyirata.
Amen. 66 umurongo kandi wa 21 umurongo umwe
66 and verse 21.
66 ku murongo wa mbere haravuga ngo,
wa 21.
21, 21.
umurongo wa 21,
Yeah. The last part.
reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: kandi nzorobanuramwo bamwe mbagire abaherezi n'Abalewi, niko Uhoraho agize.
Amen.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ngo nzorobanura mu bwoko bwanje, mu ishengero ryanje, nzorobanuramo bamwe ndabagire abahererezi n'Abalewi.
I will choose in my nation, in my church. I'll choose some. I made them the priests.
Abahererezi nibo ba diyakoni.
The priests, they are the deacon.
Aba bamama nabo
And the mothers,
baragenzuwe cyane
waliwachunguza sana
mu ivugabutumwa ryabo, mu majambo, mu mvugo no mu bikorwa no mu ngeso zabo.
katika huduma zao, kimaneno, katika kazi wanazofanya.
Barabonye by'ukuri yuko bategereza gushyigikira igikorwa c'Imana kuba abaherezi.
Waliona hakika wanafaa kusaidia kazi ya Mungu katika Shemas.
Muri kano kanya
Kwa muda huu,
reka nsaba abapasitori baze babasengere,
acha tuombe mapasta waweze kufika hapa mbele wawaombee.
vyoba ari vyiza cane.
Itakuwa ni vizuri zaidi.
Bose bagiye pari imbere, nimugire siporo muduge, ega ni exercise.
Mapastors tunawaomba mfike hapa mbele.
Mugiye gukora igikorwa c'ubudiyakoni,
Naenda kufanya kazi za washemas.
hazoba amanama,
Kutakuwa na meeting, kutakuwa na masemina,
hazoba semina, kugira mumenye igikorwa mwinjiye mugende kitoroheje.
ili mjue kwamba kazi ambayo mnaingia humo sio kazi rahisi.
Nta byinshi novuga,
Sina mengi ya ziada ya kusema,
ko tuzobivuga umunsi uza turi muri semina.
basi mambo mengine tutasema wakati itakuwa ni wakati wa semina.
Muri abaherezi bamwe batanga ikimazi c'Imana.
Nyie ni wa makuhani, wale ambao wanatoa sadaka ya Mungu.
Ntabwo muzobaga inka canke intama n'ibindi mwebwe aha.
Hamtachinja ng'ombe au kitu kingine.
Bibiliya izotwigisha ibimazi muzotanga.
Biblia itatufundisha yani sadaka au sacrifice mtakuwa mnatoa.
Gikuru ikimazi cawe muzotanga no gusengera igikorwa c'Imana.
Yani sacrifice ambayo mtatoa itakuwa ya kuombea kazi ya Mungu.
Mwisengere, musengere igikorwa c'Imana.
Yaani ni kuomba na kuombea kazi ya Mungu.
Ibindi navyo nibijanye n'ingaburo yera
Mambo mengine ni kuhusu Holy Communion.
n'ibindi inge tuzogenda turabiganira.
Hayo ni mambo ambayo tutakuwa tunaendelea kuongea polepole.
Turambura ibiganza kuri bo hama.
Basi acha tunyoshe mikono juu ya hawa kisha tuombe.
Mana ugira neza uri hejuru y'amajuru, Data uhambaye ugira neza bugaca bukira, tubanje kugukengurukiye ahubwo uyu mwanya mwiza wabonye yuko bibereye kandi bikwiye. Yo birabereye mu ngoro yawe, raba ingene ari byiza. Turashimye, turakengurutse uko babonye ko bikwiriye. Raba aba bakozi bawe barobanuwe nawe, uko wabiyumviriye ko ubashyiraho ikimenyetso, maze biragaragara, biboneka ko bakwiye gukora mu ndimiro yawe. None raba abaherezi bakikije impande zose, natwe turaguhamagaye, ngwino uhezagire mu bwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Turagomba ngo aba bakozi ubashireko ikimenyetso, turagomba ngo aba bakozi ubugururire ku ingabire zabo, ingabire zikwiranye n'ibikorwa bahaye mu izina rya Yesu Kristo. Turagusabye Mana ubashireko ikamba ry'ubuherezi nk'uko babonye ko bibereye. Erega Mwami, batarabaho wari ubazi, kandi bakibayeho wari uzi ko iyi tariki bizokoreka. Natwe turi hano nk'ibyabona byo gushingira intahe ibyo wabashizeho. Raba abakozi bawe babarambise ko ibiganza, turasabye ngo umugisha ubabonekeko, turasabye kuroranirwa inzira nziza mu bikorwa byawe. Turagomba ngo uzubabonekere baze babe amatara, turasabye ngo bazabe ibyete bisomeka uhereye hano no mu mahanga yose. Abazobabona baze babone kubwizigirwa, baze bababone ku kimenyetso ubwo babatoranije. Turasabye ngo basuke ko amavuta mu izina rya Yesu Kristo, bongere kumva izindi ndimi, bongere bumve ubundi bushobozi, bongere bahabwe izindi mbaraga, bongere bumve yuko bari kugenda mu bushobozi bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Kandi turagusabye bubakikishe ihema ryawe kugira ngo Satani ntazabagireho Ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo, turagomba ngo ubahe inkoni yo kugenderaho, turagomba ngo ubagirire neza, ndetse n'inyenyeri yo kubarongora ibaca imbere. Uzoba ukoze, mutabazi mwiza. Nuko turagushimiye yuko bavuze ngo icyo muzosaba cyose kizobabera cyo. Natwe turi hano turambuye ibiganza. Reka kamera y'ijuru ifotore, reka abamarayika baririmbe, reka ibinyabugingo bishangiriye yuko uyu munsi havutse ikindi kintu gisha. Turagushimiye Uhoraho we, kuko uri Imana y'ukuri kandi ugira neza. Turagukengurukiye ku bikorwa ukoze. Turagushimiye yuko ugiye gukora ibitangaza n'ibimenyetso. Tubisabye twizeye, turi imbere yawe n'ishengero, mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'Umucunguzi wacu, amen.
Amashi menshi cyane, amashi. Abapasitori gume ngawe, ntimusubire hariya hepfo, mugume ngaha.
Mapastors, mapastors please muweze kusimama hapo.
Abapasitori mugume ngaha hariya.
Mapastors muweze kubakia hapa.
Mama, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana.
Muheza gihugu cyane.
Msimame pale kwanza. Hama kwa kundi nyene twabigiriye abandi.
Vile vile ambavyo tulifanyia wengine.
Mama, musimame hapa. Abadiakoni muze muhobere abadiakoni bagenzi banyu.
Madikon, please come and hug your deaconess.
Ingene bibereye kuraba, ingene ari vyiza, nitwashika mw'ijuru
Bakiza kubahobera, ndahamagara aba bandi nabo.
ingene bibereye kuraba, ingene ari vyiza, nitwashika mw'ijuru bizoba bibereye gusumba. Ingene bibereye kuraba, ingene ari vyiza, nitwashika mw'ijuru bizoba bibereye. Ingene bibereye kuraba, ingene ari vyiza, nitwashika kwa Data bizoba bibereye gusumba. Oh, nitwashika mw'ijuru bizoba
Murakoze, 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 geza ngaho.
bibereye
Turahamagara tunyarutsa cyane Nsengiyumva Dieudonné, nawe nanyarukino ari kumwe na madame wiwe.
Tunaita kwa uharaka Nsengiyumva Dieudonné aweze kufika mahali hapa pamoja na mke wake
Niyaba nawe ari ngaha.
kama yuko karibu. Nsengiyumva Dieudonné, kama upo karibu, tunakusihi uweze kufika hapa.
Yesu ashimwe.
Amen.
Nimumubwire uyo muvyeyi yanyaruke hano.
Mwambie huyo mama aweze kufika hapa.
Madamu Nsengiyumva Dieudonné nanyaruke ino.
Madame Nsengiyumva Dieudonné, tunakusihi ufike hapa mara moja.
Ariko araza, nimukoma amashi kweli. Mwemwe. Amena, amen.
Amen. Amen.
Nsengiyumva Dieudonné wava mwibaza ngo ni umusore nawe nyene, oya, urabona ko ni hatari.
Nsengiyumva Dieudonné unaweza kufikiria kwamba yeye ni kijana wa, lakini tuna kijana,
Ariko turafise umusore nawe nyene. Ntungwa na yo Jonas.
tuna mwanao Jonas.
Enyi vijana, makofi na vigelegele.
Vijana, vijana, makofi, vijana, makofi.
Usoma nanyarutse asome, ndagira ico mvuze mu nyuma.
Wa kusoma asome haraka, mambo mengine nitasema baadaye.
Abikorinto ba mbere 12 umurongo umwe wa 28.
First Corinthians 12 verse 18.
28.
28.
Dusome mu izina rya Yesu. Abikorinto ba mbere 11 ku murongo w'umunani.
Umurongo wa 28, Abikorinto ba mbere 12 umurongo wa 28.
28. 12, 28.
Dusome mu izina rya Yesu. Abikorinto ba mbere 12 ku murongo wa 28 haravuga ngo: kandi Imana yabanje gushira mu ishengero bamwe kuba intumwa, maze aba kabiri ibashiraho kuba abavugishwa na yo, maze aba gatatu ibashiraho kuba abigisha.
Geza ngaha. Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uburongozi bwose bw'ishengero n'Imana yabupanze.
All the leadership in the church, Mungu mwenyewe ndo Pangayo.
Amen.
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 Mwokwibaza ati none ko uciye bageze ku barimu ugaca ufunga ifire?
Unaweza kufikiria kwa nini sasa amefika kwa walimu kisha ukakamata break.
Nuko bakubise ku mutima nyene.
Ni kwa sababu yaani amegusa kwenye roho.
Amen.
Amen.
Ariko ntibaraba abarimu, oya.
Lakini hawajawa walimu bado.
Abapasitoro baracafise ikazanga baza kubashirako ry'amavuta.
Mapasta wana vitu kama mafuta watakaowawekea baadaye.
Ikazanga ni vitu kweli?
Kazanga kebe.
Umukebe canke sinzi igikopo c'amavuta.
Ni kama mkebe.
Ehe, mu buryo bw'impwemu.
Kiroho.
Twebwe ntituzana ihembe.
Sasa
Kandi twashiramo ihembe twozana ya elayo. Ikibabaje twanka
kitu kinahuzunisha ni kwamba
nuko benshi basigaye bakoresha amavuta ava Nigeria na South, amba South Africa sinzi.
watu wengine wanatumia mafuta kutoka Nigeria au South Africa sijui.
Wayasuka ngo ku muntu agahuha abantu bagaca bagwa hasi.
Ukiyawekea mtu akipuliza tu hivi watu wanaanguka chini.
Twebwe turasenga Imana mu buryo bw'impwemu turasenga, ariko ico abanza kuvuga kuri uyu muvyeyi,
Sisi tunaomba Mungu katika kiroho, lakini nitaongea sababu juu ya huyu mama.
Imana uyu uramuzi.
Huyu nafahamu.
Aha twese turi ngaha ntabwo tumuzi.
Sisi wote hapo hatumfahamu.
Turamubona mu ikositime, turamubona yambaye nk'abanigeria, yambaye neza cyane, anapendeza, ni smart.
Tunamuona kwenye costume, tunamuona kivaa kama Nigerian, anapendeza sana.
Ariko wewe hari ibyo umuzi ko gusumba twebwe.
Lakini wewe kuna mambo fulani unamjua zaidi kuliko sisi.
Kandi kuzi ni Kirundi n'igiswahili bavuze ngo abarimu.
Na kwa sababu wewe unajua Kirundi, Kiswahili, yani ulisikia walimu.
Uremera yuko uyu tumugira umwarimu kweli?
Je, unakubali kwamba huyu tumfanye mwalimu?
Urazi kuba mwarimu ko ari ibintu bigoye.
Unajua kuwa mwalimu ni kazi ngumu sana.
Azomara iyinga i Melbourne, azomara indwi 2 i Brisbane, Perth. Ehe.
Atamaliza wiki 2 Melbourne, Perth. Yeah.
Banza uvuge, uremera ko tumugira umwarimu?
Je, unakubali tumfanye mwalimu?
Ego, ndavyemera.
Yes, anakubali.
Overtime izomufata y'inama. Mu mukere ko bari mu nama.
Overtime ya meeting itamshika.
Nk'umunsi najeho tudasemina tuzorara.
Kama siku nitakayorudi huku kwenye semina,
Uzoca uvyemera ati
tutalala kwenye meeting.
Nzovyemera kubera n'akazi ko mw'isi aragakora umwanya muremure tutari kumwe.
Amashi menshi cane.
Amen.
Ndamubaza ivyo nzi nka mwarimu.
Namuuliza kile ambacho najua kama mwalimu.
Iyo abantu bafata ingendo
Kama watu wanasafiri wanaenda huko,
bakagenda iyo, afise amaso, kandi amaso y'abagabo ari terrible.
ana macho na macho ya wanaume anatisha,
Ashobora kubona abandi hariya.
anaweza kuona wengine kule,
Kugira wewe mukingire canke ntumwiyumvire nabi uzokora iki?
ili umkinge, ili asiwaze mambo mengine utafanyaje.
Nzomusengera, nzosigara mu masengesho. Nzomusengera sigare.
Amashi menshi cane.
Basi makofi, makofi, ataendelea kumwombea.
Sigaye wewe nawe utubwire kweri.
Basi ni niaba yako, basi na utuambie.
Madame aravyipfuza ahubwo umenga yatanze igiturire sinzi.
Madamu yani anavihitaji kwa hamu kama vile ametoa rushwa sijui.
Urumva nawe ubinezerewe ko uburongozi bwashimye ko bamwari murabinezerewe.
Ndabinezerewe cyane kuko uburongozi bwabishimye.
Unasikia amani ya kwa Amen, amen, amen.
Amashi menshi cane. Hindukira uraba abo batama bari inyuma yawe.
Hebu geuka uangalie wazee hao. Ni wazee.
N'abasaza. Uzobubahe nk'abatama bawe.
Oh, tunakuomba ukawaheshimu kama wazee.
Uzoguma ubona umuvyeyi wawe mu buryo bw'impwemu n'ubundi wamukunda.
Uendelee kumuona kama mzazi katika kiroho.
Abandi barimu bari mw'ishengero uzobakunde mufatane mu nda.
Na walimu wengine wako kanisani, tunakuomba ukawapende, mfanye kazi ya Mungu pamoja.
Uzokunda ishengero, uzorikorere nawe nk'umuvyeyi wawe.
Upende kanisa, utumikie kanisa kama mzazi wa kanisa.
Shengero rya Mildura na mwebwe muri ngaha, nimwahura n'uyu mumama mutaruke bati shikama mama mwalimu.
Kanisa la Mildura, mkikutana na huyu useme shikamoo mama mwalimu.
Mwarimu urabyumva we, nta kubisubira kumuvuga mu izina, ubu birahindutse.
Mwalimu na yeye nasikia hakuna kumsema tena kwenye jina, na hata hivi sitasema tena ile jina lako.
Nanje sinkikwita Dieudonné, ndarivuze kandi ni mwarimu. Pfukama rero,
Basi acha tukuombe uweze kupiga magoti,
hama abakozi b'Imana bazunguruke.
kisha watumishi wa Mungu wazungukeni hao.
Banza mupfukame, kuko n'ubundi muzoruha muriko murasenga.
Hata wakati mwingine mtakuwa mko mnaomba.
Kijana.
Tumefika kwenye kijana hapo.
Yesu ashimwe, kijana oye! Ni umuvyuro, ni ugushirana imbere.
Ni uamsho, ni kuwekana mbele.
Abatama amarori dute, abakiri bato bakore.
Wazee miwani tutoe, vijana wafanye kazi.
Uyu nawe ntarubaka, ariko kubera ko igikorwa gitanguye ari umwana muto,
Na huyu bado ni kijana hajaoa, lakini kwa sababu kazi alianza akiwa mtoto mdogo sana,
uno munsi ariko agenda arangiza uni, ariko ntiyiratirije, yirata ko yamenye Imana.
na leo yuko anamalizia uni, na lakini hajivunii haya, anajivunia kwamba kuwa anamjua Mungu.
Rya jambo twasoma muri Timoteyo naho tutarisomye murarizi.
Yale maneno tu hatukusoma katika kitabu cha Timotheo,
Timoteyo wa mbere 4:11 kugeza 16,
Timotheo wa kwanza 4:11 mpaka 16, inasema kwamba
haravuga ati: ntihakagire ukugayira ubusore bwawe.
pasiwe na mtu akukudharaulia ujana wako.
Yesu ashimwe.
Amen.
Uyo yari Pawulo ariko arahanura umuhungu we Timoteyo.
Huyu alikuwa ni Paulo akiwa anamshauri kijana wake Timotheo.
Waba usanzwe ukunda ibikorwa by'Imana ubikora,
Alikuwa ukipenda kufanya kazi za Mungu.
ubu hoho bafashe ingunguru yose,
Hivi sasa amechukua like a big jerrycan.
kandi uri umusore kwitwa mwarimu,
Na tena huko kijana kuitwa mwalimu.
urumva ko uzobigendera?
Unafikiri kwamba utatembelea sheria hizo?
Nzobigendera.
Vijana, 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 makofi na vigelegele.
Makofi, makofi na vigelegele kwa shangwe.
Nta bindi twovuga, turavuga pfukama, pfukama mutama wanje.
Basi piga magoti
Ariko icyo nshaka kukubwira, nkuko nabwiye mwarimu, ega mwamaze kuba mwarimu byabaye, abo batama uzobereke yuko ububaha ababyeyi bose.
kama vile nilivyomwambia mwalimu. Hao wazee waonyeshe kwamba unawatii wote.
Bamwe n'icyongereza ntitukizi,
Hapo hata Kiingereza hatujui, lakini tunamjua Mungu.
ariko turazi Imana. Amen, amen.
Amen.
Niwagira ikibazo uzobaza abatama,
Kama utakuwa na shida au utakuwa na swali, uliza wazee.
nkuko Timoteyo yicisha imbere kuri Pawulo. Pawulo ntiyarongoye, ntiyabyaye umwana, ariko bavuga ko Timoteyo yari umwana wa Pawulo.
Paul hakuoa, hakufanya chochote, ila tu anasema Timothy alikuwa mtoto wa Paul.
Ingo, ingo, ingo. Twese turambura ibiganza tubakora.
Sisi wote tuwaombee.
Mana y'icubahiro, Mana ugira neza, turashima kandi dusanya amashimwe imbere zawe, n'icubahiro n'icawe. Dusubiye kwiha icubahiro. Nibuka wa munsi wari ku kiyaga c'i Galilaya, uratoranya Andere, utoranya Yohana, utoranya na Petero, ati: "Nimuze ndabagira abaroba b'abantu." Baca basiga insenga zabo, baraza baragukurikira kugira ngo bahindure abaroba abantu. Mana y'icubahiro, nabo basize insenga zabo, basize abamiryango, basize ibyo bakunda byo mu isi, basize byinshi. Mana, baraje uko bari, bakire ububaka bw'ishengero hano muri Mildura, muri Victoria, muri Australia, muri Amerika, muri Canada, muri Europe, muri Afurika, kugera ku mpera y'isi. Natwe tubaye ibyabona byo kubarambika ku biganza, tubereka abamarayika, tubereka ibinyabugingo, tubereka Mpwemu, tubereka Data, kugira ngo bakorere mu bubasha bwawe, kuko wavuze ngo: "Nimugende i Yerusalemu gusenga, murindire ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Nimwaronka ubushobozi muzotangura ibikorwa." Mana y'icubahiro, bahezagire, hezagira ishengero bagiye gukoreramo, hezagira kino gihugu, hezagira akanwa kabo kaba akanwa k'umuriro, hezagira ibirenge byabo, hezagira amajambo yabo aba amajambo y'ububasha.
Abababona bose babonemo Yesu Kristo amavuta, begere ujane nabo nk'uko wajanye n'Abisirayeli. Mana, bavomerere inzuzi z'ubugingo zibahongorokereko kugira ngo babonekane Mana nk'ibikoresho byawe. Urakoze Yesu Kristo kutwongeye abandi. Yo haleluya, umukozi wawe Simiyoni aravuga ngo noneho icubahiro ni icy'Imana ko musubiye kwibonera agakiza. Natwe turashima ko tubonye Mwami abakozi bawusize amavuta kuri uno munsi. Mana urakoze, barungike ujane nabo, ugumane nabo, ubigishe, ubatoze indero, ubahe amajambo yawe, ubambike, ubahe ibikoresho, ubahe ibigwanisho, ubahe inkizo, ariryo jambo ryawe. Icyo ngusaba ugumane nabo. Singusabye amafaranga, amafaranga barayafise. Singusabye imiduga, imiduga barayifise. Ariko nsaba ngo ubane nabo, kuko niwabana nabo Yorodani izosaduka ku bwabo. Niwabana nabo igitandara kizovamwo amazi abantu banywe. Niwabana nabo bazobwira imisozi yimuke. Niwabana nabo icubahiro cyawe kizoba kuri bo. Urakoze byose nubishimwe ari kubw'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Nimuhaguruke.
Simamani,
Ramukanya na
simameni kisha msalimiane.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Kama wewe. Nimetembea ulimwenguni mote, sijaona aliye kama wewe. Mungu kama wewe. Baba, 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 Baba. Oh Yesu, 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 takatifu, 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 Baba, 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 Yahweh, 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 takatifu, takatifu, takatifu,
Abarimu nimuramutse abandi barimu yemwe.
Walimu jamani, msalimieni wengine walimu.
Umwarimu ari ngaha aramutse mwarimu nawe ngaha.
Walimu, tunaomba msalimie wengine, wamekuja kutusaidia vita.
Erega baje kudufasha urugamba rwo kurwanya Satani.
Murazi ico bisobanura mwarimu?
Najua nini maana yake ya kuwa mwalimu.
Mwarimu ni
Mwalimu nini maana yake ya mwalimu?
Mwarimu ni nk'umuvyeyi w'urugo.
Mwalimu ni kama
izo si inyishu nziza. Kuba mwarimu.
mwalimu ni nini?
Mwarimu ni Tumwigisha w'ijambo. Mwarimu ni
Mwalimu ni nini?
Mwarimu je novuga ko ari nk'umukristo asanzwe, ariko izina nyene rirahinduka. Ari mwarimu aje kurongora intama z'Imana.
ajejwe. Izo nyishu zose ni nziza. Wa mama juu, wa mama juu.
Wamama juu.
Mwarimu ajejwe kwigisha. Amen, amen.
Kazi ya mwalimu ni kufundisha.
Nzogaruka vuba, nzogenda gusinyisha amba ari Kambera, amba ari mwijuru, amba ari hehe, nzozana certificat nziza cyane. Ariko turamuhaye mwarimu wacu certificat.
Tunampa mwalimu certificate.
Nimubafotora agafoto.
Wala kupiga mapicha, wa kupiga mapicha.
Mugende, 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 nimugende, nimugende. Yesu ashimwe.
Amen.
Wa pastor shengera muri ngaha, erega uyu ni mwarimu.
Mapasta, kanisa mko hapa, na huyo ni mwalimu hapa.
None twaguma dusengera abandi nawe agahagarara mu bapasitori. Wewe ndabona hari ibintu ariko ashaka kuvuga. Ehe, ehe, ko ataca agenda hariya mu nguni.
Acha navuze.
Reka tunyarutse, mumbabarire, ibirori byaryoshe dutwaye umwanya, ariko nta kundi nobivuga.
Basi acha tufanye kwa haraka. Yaani tumepeleka muda lakini hakuna jinsi.
Reka dusabe Madame Jean Paul, nk'uko nabivuze, yaba yamaze ashike ngaha.
Acha tuone, tumuombe Madam Jean Paul aweze kufika hapa mara moja.
Nta mashi.
Hakuna hata makofi.
Mama, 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 mama. Yesu ashimwe.
Amen.
Mwaba muranda mukoze kuko n'umukazana turakijijwe. Yesu ashimwe.
Amen.
N'umukobwa wanje none.
Huyu ni binti yangu.
Reka mpamagare Jean Paul nawe.
Acha nimwita Jean Paul aweze kuja hapa.
Nimwa hari ibintu bihinduka mu kanya gato.
Kuna vitu vinabadilika kwa muda mchache.
Umunsi umwe twariko turarima ku ishure, turiko turarimisha abanyeshuri, mpagararanye n'abandi barimu,
Siku moja tulikuwa
ducungera
tunasimamia wanafunzi ili waweze kulima au kupalilia karibu na shule.
abana ingene bariko bararima. Ubwo nyene nza mbona ikete,
Hapo hapo nikaona barua.
bahise umunyezamu ahita arampa ikete,
Yaani security alinipa barua.
nca ndatabura nsomye, ngo ubaye diregiteri w'amashuri.
Kisha nikafungua hapo hapo. Niliposoma nikaona barua inasema kwanza leo wewe ni director au ni headmaster.
Iyumvire ingene naciye ndaba abandi barimu twari turi kumwe,
Yaani jifikirie jinsi ambavyo niliangalia hao walimu ambao tulikuwa nao.
ikintu gice kiguhindukamo ubwo nyene.
Yaani kuna kitu fulani kinabadilika ndani yako hapo hapo ghafla.
Ndamuhamagara Jean Paul nka mwarimu,
Nimemwita Jean Paul kama mwalimu, lakini leo
ariko uno munsi Mana yanje, oya, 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 ambabarire rwose, iryo zina ntabwo nzosubira kuguhamagara.
Mungu wewe, hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo anisamehe hilo jina, sitamwita tena.
Ariko Kano ntitwobura akajambo twosoma nukuri gatoyi basi nukuri. Musomere muri Petero wa mbere 2:25 twumve ico havuga gatoyi duce dusenga hama turangize.
First Peter 21,
2:25.
First Peter chapter 2.
Nihatabara turasoma mu Banyefeso 4:11 basi.
If it's not there, we're going to read in Ephesians chapter 4, verse 21. Verse 11.
Reka dusome mu izina rya Yesu. Petero wa mbere 2:25 haravuga ngo: kuko mwari muzimiye nk'intama, ariko noneho mugarutse ku mwungere w'ubugingo bwanyu, ari we wenyene ubujejwe.
Umwungere w'ubugingo bwanyu. Okay. Efeso 4:11. Abanyefeso 4:11.
Efeso 4:11 haravuga ati mwambare ibikorwa byose byo guhagarara mudatsinzwe mudatsinzwe. Turasubiramo, mwambare ibigwanisho byose by'Imana kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe n'ubugunge bwa wa mugwanizi.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ijambo nashaka mu bwa mbere ni ijambo umwungere.
Neno nilikuwa nahitaji hapo mara kwanza ilikuwa ni mchungaji.
Yesu ashimwe.
Amen.
Umwungere nka Dawudi.
Mchungaji kama David.
Dawudi aragiye yari afise ibigwanisho yaba afise
David alikuwa
n'amasezerano.
na masilaha.
Ni naco gituma idubu canke intambwe ije gutora umwagazi w'intama yagwana nazo akazinesha.
Ndio maana dubu hata lions zikija kuvamia, yani kondoo alikuwa anapigana.
Kwitwa umwungere ni ukuba ufise abo uragiye.
Kuwa mchungaji na maana una kundi fulani ambao unaongoza.
Utegerezwa kuba ufise ibigwanisho ukugira barya uragiye ntihagire ikibagukura mu maboko.
Lazima uwe na silaha ili wale ambao unachunga asije adui kumchukua hata mmoja.
Ivyo bisobanura iki?
Hii inamaanisha nini?
Ni ukumenya umuntu wese uragiye.
Ina maana lazima ujue kila mtu ambaye unamchunga.
Ninagaruka canke uwundi munsi muri aba batama bogaruka ngaha,
Kipindi takaporudi, au wakati mwingine hata mmoja mwao wazee akirudi hapa,
bazobaza bakwaze mu telefone yawe ko ufise intama zose uragiye,
watakuuliza kwamba katika simu yako na hawa kondoo wote ambao unawachunga,
umenye ko bavyutse amahoro, umenye abagwaye kugira muce musenga.
ili ujue kwamba wameamka salama, ili uweze kujua wale ambao wanaumwa, ili muweze kuomba.
Amen.
Amen.
Kandi kirazira gushiramo vya bindi ngo iyi telefone ntinyegereye, ngo urabona telefone n'uwundi mwanya, ari umukozi, ari umuwungi, ari intama yawe iguhamagaye ukishuruka.
So anasema kwamba usiweke ile nani answering machine.
Answering ivyo ndavyanka mu bakozi b'Imana.
Anasema please try again later.
None niyaba aremvye ugaca ati telefone ntinyegereye, urabandanya ukumuhamagara.
Kama ni mtu anahitaji huduma, anaumwa sana, kisha anapiga simu, anasikia eti samahani, siko karibu, piga tena baadaye.
Oya, ako ndakavuze mu Kirundi, mwebwe mukavuga mu Congereza, mukavuga gute mu matelefone yanyu?
In English, how do you say?
Uko nyene ukavuga.
No, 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 no. I am, I'm not able to, oya, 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 oya. Ntuzoba umutabaye.
No, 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 no.
Umwungere ntazimya isimu.
Yaani mchungaji hazimi simu.
Oya, kuko uhamagarwa umwanya uwo ari wo wose.
No. Wanakuita muda wowote ule.
No mu gicuku saa 6 z'ijoro.
Hata kama usiku wa manane au saa 6 za usiku.
Cane cane niyo batazi ko akora adafise akandi kazi.
Sana sana kama wanajua hana kazi nyingine.
Ariko ari ku kazi ntibomuhamagara ari ku kazi.
Kama yuko kazini hawezi kumuita akiwa kazini.
Ariko nibamenya ko yaraye muhira bazomuhamagara isaha iyo yose.
Lakini akijua kwamba amelala nyumbani watamuita muda wowote.
Mama, ivyo uzovyemera?
Mama, je, utakubaliana na hayo?
Amashi menshi cyane batavyemera amashi we.
Piga makofi, piga makofi, eti amekubali. Piga makofi sana.
Navuze ko nandamwita mwarimu ubu
Hapo mwanzo alikuwa nikimuita mwalimu, lakini sasa hivi tunampenda sana.
turamukunda cyane, ariko ntiumukunda cyane, ariko umukunda cyane n'Imana.
Lakini wewe ndio unampenda sana. Lakini kuna mwingine anampenda zaidi ambaye ni Mungu.
Ndaremeye tumugire umupasiteri uno munsi.
So kwa hiyo nakubali tumfanye pasta leo.
Ngo aravyemeye cyane rwose.
Anakubali leo, anakubali.
Abapasitori bagira intambara nyinshi.
Oh, Pastors huwa wanakuwa na vita.
Aha abatama banywa ibinini vya blood pressure baba.
Hawa wazee wanakumeza vidonge vya pressure kila siku.
Jean Paul, uravyemeye nawe?
Je, Japo nakubali.
Uravyemeye? Ngo na Jean Paul aravyemeye kuzanywa ibinini vya
Eti na Japo nakubali kuwa na meza vidonge vya pressure.
Ndafise ijambo rya nyuma mbaza Jean Paul.
Nina neno la mwisho nataka kuuliza Japo.
Iri shengero kweli mugiye kuriterura kweli?
Hili kanisa kweli mnaenda kulinyanyua kweli kweli?
Rambura ibiganza turabe.
Hebu nyosha mikono nione.
Rambura ibiganza ko muzoriterura.
Hebu nyosha mikono nione.
Bazoduterura.
Watatunyanyua, watatunyanyua. Amen.
Igikuru ni ugusenga.
Cha muhimu ni kuomba.
Zikatuba tutaduhejeje kumusengera.
Tutakuwa tumemaliza kumwombea.
Mu minsi mike nukuza muri Adelaide.
Baada ya siku fulani tunataka tukuwaona kwa Adelaide.
Ariko iyo umumama adafise akazi, canke iyo ufise ikonji nawe afise ikonji,
Lakini kama mama hana kazi, kama una holiday na yeye ana holiday,
ni vyiza mufatane urugendo muza gusura umurwayi.
ni vizuri mshike safari kwenda kuwaona.
Ni vyiza mufatane urugendo mugiye kuraba umukristo.
Ni vizuri mshike safari kwenda kumwangalia Mkristo.
Ntuzomureke ngo agende wenyine.
Usije ukamwacha aende yeye peke yake.
Ariko kandi bishoboka uri ku kazi bakamuhamagara, azohamagara umwarimu bajana.
Lakini kama uko kazini wakimuita, ataita ya mwalimu, wataenda wote.
Oya, mvuze vyinshi,
Nimetamka mengi, lakini mambo yalikuwa matamu, there is no way.
mugabo byari biryoshe ntako nira kubigenza. Amen. Nimupfukame rero mu kwizera nyene ikazanga dushireko.
Basi nawaomba muweze kupiga magoti. Yaani kwa imani, yani mkebe tunataka tuweke.
Ndabasabe dusenge twese abakozi b'Imana, nimugorore ibiganza.
Kwa hiyo tunaomba.
Mana yacu, Mana uhambaye, Mana ugororotse, Sega w'amahanga, Imana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Imana yacu, turagushimiye Mana, turagukengurukiye Data, turashimiye ko wateguye uyu munsi, turashimiye ko watumiye ubwoko bwawe, turashimiye ko watumiye aba bakozi bawe Mana, abana baguserukira ngaha mu isi, bariko bararondera iminyago bazokuzanira ca gihe uza wicaye kuri ya ntebe yawe y'icubahiro, maze bakakwereka ati ngiri rya shengero wavira amaraso ku musaraba, nyiri turarishikanye. None Data, n'aba bakozi bawe bari basanzwe abakozi bawe, turabarambitse ibiganza mu kwizera, tubashira amavuta mu buryo bw'impwemu, kukugira ubagwize mu bwenge, ubagwize mu ukubigomba, ubagwizemo kubishaka, ubagwizemo ibikorwa byawe, ubashigikire muri byose, maze bababungere b'intama. Kuba Dawudi atemera ko intama igenda, akemera agatanga ubugingo bwiwe, maze ukamufasha akayinesha. N'aba Mana uzobaha ibigwanisho by'uburyo bw'impwemu, maze bazobagwanira intama zawe, maze bagwanire ubugingo bwabo, bagwanire ingo zabo. Uzobaha urukundo rwo gukunda ishengero, uzobaha urukundo rwo gukunda abarongozi bose, kuko uno munsi bagize abungere. Nushimwe, nushimwe hejuru. Satani yabarondera atsindwa mu izina rya Yesu Kristo. Ivyo byose byo barondera bitsindwe. Urabaha amagara meza, urabaha gukundwa no gukunda, urabaha gutanga imbabazi no gusaba imbabazi. Reka ibigomba bikoreke n'abari twe twishimagiza Mana, niwe wabatoranije kuko ubakunda. Byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Amashi menshi.
Piga makofi, piga makofi.
Nimuhaguruke batanu.
Basi mweze kusimama, mwasalimie.
Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine kufanana nao. Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine kufanana nao. Upendo wa Yesu wanipendeza, hakuna mwingine
Ishimwe, Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Ibintu biraryoshe, akabara amashimana.
Amen. Mambo ni matamu, pigie Bwana makofi. Basi wale wa kupiga picha, wale wa kupiga picha tunaomba muweze mkapigie picha ya kumbukumbu hao.
Oh, wanamelemeta, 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 wanamelemeta katika Bwana Yesu. Naimba wanamelemeta.
Nzogaruka nzanye certificat nziza, muzoca munsubiza iyo
Nitarudi nikiwaletea certificate nzuri, kisha mtanirudishia hiyo.
ninasanga mwayitaye iyo ntayo nizoba.
Nikikuta hiyo mmeipoteza, hakuna ingine tawapa.
Imana ibahe umugisha. Genda mu kibanza cyanyu, murakoze cyane.
Mungu awabariki.
Sangwa ibikorwa.
Asante sana. Karibu katika huduma ya Bwana.
Turahamagara mama mchungaji David ashike ngaha.
Tunamwita mama mchungaji David aweze kufika hapa.
Je sinomuvuga izina naho ndarizi.
Siwezi nikasema jina lake hata kama nalifahamu.
Aha. Amashi menshi cyane.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Nishikamo. Mara arabizi ngo marabaha. Mama abamare gose. Reka ranga. Hama reka nawe nyine.
David,
Twamwakiriye mw'ishengero
tulisha kupokea kanisani,
kandi twamwakiriye hari no muhira. Twamubwiye ati nta kuna azoca aja i Melbourne, aje i Brisbane, agenda i Perth, yahora agenda azoza agenda. Ubu rero ikibali yakironse no muri n'ahandi hose azogenda. Ariko pastor afise akajambo ashaka avuge kuri wewe nka public office.
lakini pastor anataka aseme neno kama wewe public office.
Yesu ashimwe.
Amen.
Si jambo rinini tugomba kuvuga kuri uyu mupfasoni Madami Pastor David.
Sio neno kubwa tunataka tuzungumze kuhusu huyu mama huyu kaka na David.
Mugabo nk'ishengero rya Mildura, mu bikorwa byo mu ishengero twari tuzi ko ari umujenama,
Kama kanisa la Mildura, katika kazi za kanisa tulikuwa tunajua kwamba yeye ni mzee wa kanisa.
ariko guhera uno munsi kubera twakiye umugenzi wiwe,
Lakini kuanzia leo kwa sababu tumempokea mume wake,
ijambo ryo kuvuga ngo ni umujenama rirahagaze.
kazi ya neno la kusema kwamba yeye ni mjumbe wa kanisa imesimama.
Ubu rero azokwitwa Madame Pastor David.
Yeye ataanza kuitwa Madam Pastor David.
Iryo ni ryo jambo twagomba dukureyo.
Hilo ni neno tunataka tutoe.
Hanyuma ishengero rya Mildura mutahure ko ari umuvyeyi
Kama kanisa la Mildura mjue kwamba yeye ni mama kabisa
agiye kuzohora abaha impanuro nka muka pastori.
ambaye atakuwa na hapo ushauri kama mama pastor.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Yesu ashimwe.
Amen.
Banza munyumve gato.
Hebu nisikize kidogo.
Wewe uri umu driver, uri umushoferi, ugasanga uwundi muntu w'umushoferi uriko uratembereza imodoka yawe, ugasanga uwundi muntu kw'ibarabara ariko ugacagarara cyangwa ukururuka ukamuramutsa, ukamubaza iyo agiye,
Wewe kama wewe ni shoferi, wewe ukiwa unatembeza gari lako, unashuka katika gari yako, kisha unamuuliza mtu sehemu ambapo naenda.
ati aha kweri nari ntegeye ibasi ngo ngende hariya,
Sema nilikuwa nimesubiria basi, nilikuwa nataka niende huko.
ati ngo ndakujana.
Sema njoo nikupeleke.
Uzobona umenga agiye kwivora nyene kw'idirisha uko azi agaca yibuka ko ati imodoka atari gwe, agaca asubira mu rundi ruhande. Muramaze kubibona?
Wakati mwingine huwa naenda kama vile naenda kuendesha kwenye usukani, kisha napiga kona na geuza.
No kuba umurongozi burya ni ikibazo.
Na kuwa leader au kiongozi ni shida pia.
Aka kajambo nshatse kukavuga kari kuko na pasitori wiwe.
Nimependa kusema hili lakini pastor yeye ndo angesema hili.
Ni ukuvuga
Ni kusema kwamba
ndasaba pasitoro n'abarongozi, abapasitoro bari ngaha n'abarongozi b'uwandi,
nataka niombe pastor na wengine viongozi wa pastor wako hapa.
igihe tuzogarukira dufise imeza y'umwami,
Wakati tukaporudi huko tulikuwa na Holy Communion au shirika.
Tuzokugira umudiyakoni.
Tutakufanya shemas.
Nta mumama pasitori ataba umudiyakonikazi.
Hakuna mama ambaye ni mke wake na pasta, kwa sababu hapo umebeba siri nyingi hapo.
Uti kuko utwaye amabanga menshi cyane, ntawe uzokugayira ubuto bwawe.
Hakuna mtu atakaye kudharau sababu ya ujana wako, kwa sababu wote watasema mama mchungaji.
Ubu bose bazakwita mama muchungaji. Muheza kigo cyane, amashi menshi cyane.
Alafu mbarikiwe sana. Amen.
Hama ndabashimiye abapasitoro mwese muri ngaha, ndabashimiye ishengero mwese, abaririmbyi.
Kwa hiyo wachungaji wote nawashukuru sana. Nashukuru sana waimbaji kanisa nzima kwa muda mrefu ambao nimetumia.
Reka mvuge ati ku mwanya muremure ntwaye, nta murevera baha iminota 5.
Hakuna reverend anapewa 5 minutes.
Imana ibahezagire.
God bless you so much.
Yesu ashimwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana mpo? Askari mpo? System ni ile ile.
Mtindo ni ule ule.
Lakini onyo.
Lakini mugabo hari ikintu ngenderwako.
Ikwaya izi ko ifise indirimbo irenza isegonda 5.
Kwaya ambayo inajua kwamba ina nyimbo zaidi ya 5 seconds.
Nukuri ntihaguruke.
Please do not stand up.
Iminota 5 inza guhagarara hajya ni telefone ndaharura irenze 5 ncamaguruka.
I mean, 5 minutes, I'll be time up with my mobile phone. After 5 minutes, we'll stop it.
Haleluya.
Amen.
Systeme mwinjirira aha.
Na maana system ni ile ile, mnaingilia hapa, mnatokezea huko.
Haleluya. Muza kwinjirira hano muserukire ngaha.
Mtaingilia huko, kisha mnatokezea hapo.
Ikwaya izo biriko iraririmba.
Kwaya itakao kuwa inaimba.
Nkeneye ko iyindi ndayibona ihagaze ngaha.
I want to see another choir standing right up there.
Ipfe gusa guheza kuririmba rirya jwi rya nyuma bamanuka namwe muduga.
So I want like when the choir is finished, like when they're ending the songs, the second choir will be up on the stage already.
Bo murazi iringi rye basket ringene rizunguruka.
Do you know how
Ha?
they push by the rim scores?
Ehe. Ni ukuvuga muza kuza gutya abandi n'abaca bagenda.
Like will be like exactly the same.
Kwa hiyo tugiye gutanga umwanya kuri Mungu pamoja nasi, indirimbo imwe.
We are going to give you one song for God with us.
Haguruka cyangwa haguruka mvuze cyangwa haguruka.
One song. When I say, please stand up, God with us.
Mungu pamoja nasi. Dieu avec nous.
God
Nimwiyizi kumbe Mungu wangu wewe.
with us, please. You don't know your names.
Ye baba we. Bahejeje haca hakurikira Ushindi ya Brisbane, indirimbo imwe yo gusezera.
Baada hao Ushindi uforo.
Bahejeje haca hakurikira Mashahidi, indirimbo imwe.
After Ushindi, Mashahidi one song.
Bahejeje haca hakurikira Himbaza, indirimbo imwe.
After Himbaza will be next.
Bahejeje haca hakurikira Voice of Peace, indirimbo imwe.
After Voice of Peace will be next, one song.
Abo bahejeje haca hakurikira Emmaus, indirimbo imwe.
After that, Emmaus will be one song.
Abo bahejeje haca hakurikira Elias, ijambo rimwe.
After that, Elias, one word.
Asante sana.
Thank you very much.
Ngiye guharura iminota ku telefone.
I'm going to count the time on my mobile phone.
Ikwaya irenze iminota 5 nca mpaguruka nze gutora mikoro hano.
The choir goes about 5 minutes. I'll go to grab microphone.
Na imani ile ya kweli kama Yesu alivyosema ya kweli. Oh, nyakati hizi ni za mwisho, mambo mengi yamebadilika sana, wazidi kuwa na imani ya kweli.
Kwaherini, kwaherini, Mungu akipenda tutaonana tena. Kwaherini, Wameriduna, kwaherini, Mungu akipenda tutaonana. Kwaherini, waimbaji kwaherini, oh kwaherini, kwaherini, oh kwaherini, waimbaji kwaherini, oh kwaherini, kwaherini. Mungu akipenda, oh tutaonana tena. Kwaherini, Wafilipi kwaherini, Wapepu kwaherini, na Wameriduna kwaherini, kwaherini. Mungu akipenda tutaonana tena. Barikiwe, haleluya. Haleluya.